Umesema poverty, watu wanadoso, kulikuwa na government. Watu walikuwa wamejua, walikuwa wameambiwa wakishamaliza hiyo mkutano, wakishamaliza government itatembea sa do kama vile ile nyingine affordable house, punch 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 punch
Wakijiwajaze hiyo kiwanja. Punch punch. You are very right. Punch punch na mtu wa ushago, hiyo pesa ni mingi sa.
mingi
Afadhali aende tu hapo hata alale atape.
itapewa hiyo ni itamsukuma kama siku mbili siku tatu.
Na isitoshe hivi, kama poverty inafanya hivyo watu wa hiyo area, ushasikia? Hata watengenezewe barabara, watengenezewe kiwanja na pesa haiko kwa mfuko, kuna umuhimu.
It makes sense. What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko fiti sana Mr. Conley.
Kwa shwari eh?
Ah, niko poa.
Siku inakupelekaje?
Siku imekuwa nzuri, haina ubaya na tunashukuru.
Ah, wazi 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 wazi. So Compass leo inatupeleka wapi kizee?
Yes. Compass leo acha tufikie Homabay County.
Hey, County.
Ay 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 ay, ay, Luoland. Lakini cha kushangaza ni hivi. Mnawezaje lala kwa kiwanja ndio mungoje mheshimiwa akuje the following day?
Baggy hata pia amenishangaa.
Unajua hii kitu ni funny, lakini unaona ni kama ni poverty. Juu mtu kulala kwa kiwanja pale ni pesa, maybe waliambiwa wakijaza watapewa pesa.
Atapatiwa government. Ama pia nafikiria pia vuduste.
Ndumba.
Dumbaste.
Ah, hiyo inaweza kuwa ndumba. Hiyo ni ndumba.
Juu mimi sijaona hizi kaunti zote Mombasa,
Ah, vitu kama hiyo haijaifanyika bwana.
Embu, Meru sijawahi. Not unless mtu kwa watu wa kurauka tu.
Ah, alafu ni juu ya Madaraka Day. Sasa muende mjaze kiwanja na huyu mtu mnakimbilia during protest. Wajadhe wengi walidai sana, yaani washasahau hiyo. Hii ni ndumba, hii ni ndumba brother.
Dumbaste. Dumbaste baki. Ama vile umesema poverty, watu wanadoso, kulikuwa na government. Watu walikuwa wamejua, walikuwa wameambiwa wakishamaliza hiyo mkutano, wakishamaliza government itatembea sa do kama vile ile nyingine affordable house, punch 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 punch
Wakijiwajaze hiyo kiwanja. Punch punch. You are very right. Punch punch na mtu wa ushago, hiyo pesa ni mingi sa.
mingi
Afadhali aende tu hapo hata alale atape.
itapewa hiyo ni itamsukuma kama siku mbili siku tatu.
Na isitoshe hivi, kama poverty inafanya hivyo watu wa hiyo area, ushasikia? Hata watengenezewe barabara, watengenezewe kiwanja na pesa haiko kwa mfuko, kuna umuhimu
It makes sense. It makes sense Bagi. So
Ama sisi juu sisi hatufikiriangi sana, kufikiria sana uharibu.
sana. And then kitu ambayo inanishangaza, unaona sasa wao wanapatiwa kiwanja, wenzao wanafanywa ma project.
Kang'ata, Irungu Kang'ata yesterday yuko na my investors wanataka ku set up a recycling plant huko Murang'a na amewapatia 500 acres, na hiyo plant ikishawekwa watachora vijana 3000.
See, employment.
Leaders wetu wanatuenjoy.
Alafu mnasema sapere noezi.
Hii ni dhihirisho wazi kwamba kuna vile sisi wapiga kura tunalala, hatujui nini tunahitaji. We are sleeping. Hii 500 500 hii ya siku moja, uende kwa kiwanja ulale, uache bibi na watoto kwa nyumba, Ama hata muende na bibi yako kwa kiwanja mulale.
Iinganishwe thao.
Ikwe thao.
Which hata ujui kama mtapatiwa ama hamtapatiwa still. Juu kuna mingi hapa zilikuwa zina happen na vita inatokea na wengine wanapata, wengine hawapatangi.
Paka vita inatokea.
Kwa sio guarantee utakuwa utapata hiyo do.
Hii kitu imeshtua these other 41 tribes. Really? What is wrong with these people? Hata kama tunaweza sema ni poverty, si shule ziko huku. Schools are there. Zinapatia watu knowledge. Ama hiyo knowledge iko when it comes to Raila, hiyo knowledge inawekwa kando kwanza. Baba, twende left tunaenda, twende right tunaenda.
Juu wale ma old school huwa wanasema hivyo. Sisi hata akituambia baba turuke, tunyambe, tunyambe.
Hiyo mambo tuliwacha.
We say things zimechange baki.
Things have changed.
Vitu ziko tofauti sasa.
Things have changed. Manake watu wamejielewa, wamekuja kuelewa ama politician ni kutumisuse tu. Hata tukifanya maandamano tupigwe risasi tudedi, hao ni win kwao.
Na mtu ameanza kukupatia so tano, so tano ni nini? Utakula na kesho. What about kesho? Itakuwaje?
Hiyo kitu kwanza niliona wamama wamelala nje ati usiku wanangoja. Oh my God, oh my God, oh my God, vijana wa hiyo area, this is a very bad picture.
Kuamkia asubuhi. Sasa hapo ndo naambia uchague leaders ambao wanafanya kazi, sio mchezo.
Yes,
Ndio kitu kama hiyo isi happen again. Cause hiyo tumesema mambo ni mawili, poverty ama ndumbasti.
poverty ama ndumba
Sasa kama ni poverty, tuchague leaders ambao wanafanya kazi, wataleta maendeleo, which kitu kama hiyo haita happen.
wataleta maendeleo.
Hata watu tukisikia government hawawezi kwenda, watasema 500 ama 1000 ni nini.
Tuweke kiwanda, tuweke factory, refinery, tuandikwe kazi.
Watu wafanye kazi.
Ukiweka kiwanja hapo hatukatai. Kiwanja itasaidia, yes, ile idleness watu wataenda kukimbia kimbia, lakini after kukimbia kimbia hapo itagenerate pesa kwa mfuko yako.
Licha hivyo, utakimbia vipi na njaa?
Halafu
Utakimbia vipi? Ama utafanya mazoezi gani na njaa kwa hiyo kiwanja?
hey,
Our leaders wanatulet down bagi sana sana.
we must say no, we must say no to these leaders, kwa sababu hao watu wanajimanufaisha kwa ujinga yetu.
And this is the right time kusema no.
Wakati ni sahihi, sasa ndio sasa.
Saa hii 2027 inafika sasa, ndio sasa, hakuna sasa nyingine, ndio saa hii.
Journalist wakapigwa, wakanyang'anywa vitu zao. Sasa ilikuwa Madaraka Day ama ilikuwa nini?
Wizi day.
Masimu zikaibiwa mpaka waka announce simu 20 wamepata.
Hebu niambie hizo gadgets za majournalist, hizo magears.
How they are damn expensive. Na sasa unapata wananyang'anywa mpaka zingine zinavunjwa.
Watu hawajui hiyo cost. Mtu unaweza kuta mtu amechukua hiyo kitu ameuza thao.
Yes. Watu wa njaa pale. Kama unalala ndio upewe punch.
Tuwezi niambia tu umelala tu bure pale, umeenda umelala tu, umeacha bedi yako na ama wife wako yuko home, wewe umeenda lala pale.
There is something I'm seeing. Okay, Raila amesema wale vijana waliumizwa wakauliwa, serikali inafaa wa compensate. Leo ndio amesema, na hizo siku zingine ameingia kwa hiyo aliingia kwa serikali haijawahi sema kitu kama hii. Leo ndio amesema. Lakini watu wanasema hiyo ni ukora ya Raila.
Wakina Baby Pendo walikuwa compensated
Na walikufa kitambo.
na kufa kitambo. Kama hawa hawajakuwa compensated, hawa ndio watakuwa.
Sasa hawa ndio watakuwa. Wakisii vile walifukuza Raila kwa kiwanja ile game ya Shabana. Sidhani Raila atakuwa anatua tena hizi other regions.
Kwa watu wamechanuka, watu macho imefunguka baki.
Watu wamechanuka. Sasa atakuwa anazungukia tu Nyanza, Eldoret, Nyanza hivyo na Nairobi hapa.
Watu si watoto.
Lakini hizi other regions sioni akikanyaga.
Unajua watu wameona uongo wao. Watu wameona uongo wao.
Amejua ameunguza.
Eh?
Na kuna hii kitu ya TIFA, opinion polls ya TIFA, region mingi hawa support broad based government.
Mi I think hata ni hiyo tu ameandika, lakini nafikiri ni 90% wa support.
90%.
90%.
Juu kama Lower Eastern pro BB, pro broad based government, wenye wanaisupport ni 12%. Anti ni 72%. Mount Kenya pro ni 13%, anti ni 58%. Nairobi pro ni 21%, anti ni 57. The same applies to Western. Pro 21, anti 50. South Rift pro ni 22%, anti ni 58. Coast vile vile anti ni 57%, pro ni 22. Nyanza inachukua Luoland na Kisii. Pro based ni 25% wana support, anti ni 49%. Northern pro ni 34, anti ni 43. Na Central Rift pro ni 37, anti ni 39. Now to me naona hii ndio itakuwa ni kama reflection ya 2027 votes.
Votes.
Hivi ndio kutakuwa.
Kutakuwa.
Hakuna mali watu wa broad based watapata. Chini, chini, chini.
Chini, chini, chini. Na inatakana iwe hivyo.
Juu broad based government ilikuwa ya nini?
Wao kunaona kuna kitu yote wanafanya.
Hakuna. Nothing. Ati Raila ni kuingiza experts kwa serikali.
Wakina nani?
Hawa experts kazi yao hushinda tu Lowland, wanaongea Kijadhi. Mpaka Senate inawasummon waende.
Hawataki kwenda.
Hawataki kuenda. Ikwe nyinyi mko hapo kusupport region zote, si region yenyu pekee Nyanza. Wamekuwa summoned, hawaendi. It is so wrong.
These people bana. Mimi nakwambia hawa watu wanachokesha tu akili yani.
Na kwambia wanachokesha, ambapo ukianza kufuata serikali utashikwa na high blood pressure.
Si hata tunangoja tu, tunaona hata inachelewa hiyo 2027.
Ifike haraka, hata hiyo IEBC chairman waweke mtu wao.
Kiharaka tu. Kitu wa
Anyway, wacha tuende kwa hii ingine sasa. Rafiki yetu Guardian Angel. Oh, Guardian Angel sasa amepata mjukuu. Which is it is good, man.
Amepata mjukuu.
Guardian Angel amepata mjukuu.
Ana mtoi.
Sasa ameruka. This guy is an angel, ameruka.
That's why anaitwa angel.
Ameruka fatherhood. Sasa ni grandfather.
Ndio maana anaitwa angel.
Sio kama anaitwa angel. Ana upako huyu. So
Ama huyu jamaa hataki mtoi ama unajua sielewi. I don't understand na huyu jamaa. Simuelewi na feel ku understand na yeye.
Ni ile kitu ni choices have consequences. Do you know there is a time itafika utataka mtoto? There is a time itafika.
Na ngoja nikuulize Paki. Yo Guardian na huyo na yule Musila.
Musila. Esther.
The new age difference ni ya?
Age different ni ya 90 years to 20. Hapana. Nasikia Musila ni 55, but let me just say women wasemangi age zao, so we cannot know age yake, real age yake.
But inachezea 50 something.
50 something. And then Guardian ni 30 something, eh?
Is it 30 something?
Ama 30. Ama 29, 30 hapo, if I'm not wrong, eh? 30. So
Ama amedecide tu hataki mtoto ama cause yo madhe pia na kupata mtoto ni ngumu, hawezi pata mtoto naye sahi.
Huyu madhe ni
Tuwe tu honest, hawezi pata mtoi na huyo madhe.
anaweza kuwa Sara mzee, anaweza kuwa Sara.
Ah.
Sara alipata na ka 8. Anaweza kuwa Sara.
Ama pengine wa negotiate tu amwambie yeye atapata mtoto nje tu. Cause najua itafikia hiyo time yeye ambaye atamwambia mimi nataka mtoto.
Viewers, hatukui nosi sana kwa hii issue. Tunabonga tu. Tunabonga.
Tunaangalia in real life kama mwanamme.
Tunaangalia hatuchomi ama hatuongei ile kwa ubaya ati tuko na bitterness ama nini. Ni tunajiuliza maswali mbili tatu kwa akili. Jo, Esther Musila yuko na watoto. Sasa ni granny. And yeye yuko sawa. Kwa sababu kitu ya kwanza yuko na watoto, kitu ya pili yeye ni granny. Na ni watoto wake, si haja-adapt watoto, damu yake. Guardian Angel hana mtoto. Si ni kweli? Na at least God alikuwa akikuleta kwa hii dunia, at least kama unaweza leta mtu.
Na kuna uwezo.
Na kuna uwezo leta mtu. Lakini hii ni fraud.
Mi naona huyu madhe ni selfish.
Hii ni fraud.
Hiyo ni selfish.
Juu afadhali angeambia hata Angel
Atafute mtoto na mko nje.
paswanisha mtu kwa nje, pasua yeye ashike dudes, alafu unaweza leta huyo mtu wetu mle, or else madhaki pia tunaweza mweka fiti.
Pasue hairs, upate mtoi. Tumlee.
Garden tuko ushago huko kisa atunge mtoto mimba, kimama mimba huko.
Juu ni Mluya?
Ni Mluya, jamaa wa Khwisero.
Huyu mademu wako wako fertile mbaya.
Wako fertile noma. So ndio asije aka regret. By the time anafika age ya Musila, Esther,
Juu time inaenda. Juu baki ujue kusahii marriage hazidu poa. Kuna high chances pia wanaweza kuachana in future. Never know. Sasa umeachana naye, time imeenda, yeye ako na wajukuu, ako na watoto na wajukuu, we time yako imesonga, hauna watu hii, utadu nini?
Yeah. Yes. Actually, hii mambo itaanza kukua real saa zile Esther anagonga 60 ama 65 or even 70. Akigonga 70 atakuwa amezeeka sana.
Hata sina new 60 tu hapo ndani ya 60.
Hata tu 60, si ndio?
60 tu.
So Guardian ataona okay, Guardian, you have the liberty to choose whatever you want to choose. Lakini for us here kwa studio, tafuta kambegu nje. Inaweza kuwa ideal sana.
Ungecheza tu rough. Ama tu ucheze rough.
Cheza tu rough. Esther ni, tukiangalia huyu Esther Musila ni mtu ataelewa. Akikosa kuelewa ndio sasa itakuwa mambo ingine, lakini huyu ni dem madhe, si mdem. Madhe anakaa kuelewa. Manake hauwezi taka wewe uko na watoto, uko na mjukuu na spouse wako ama husband wako ana.
Ana. Unaona hata nje itaonekana huko selfish.
Yeah.
Uko selfish sana.
Yes. Huyu kijana ni Guardian ni kijana si mdogo per se, manake amekuoa si mdogo, lakini anafaa pia atoe ka junior guardian. Si ni kweli?
At least ndio hata mkimwita grandpa au at least unamwita ukweli ni
At least uko na kamutu.
kabutu.
Juu sahii unaweza pata hizi wimbo za Guardian Angel sahii tunaona sahii ni fiti, lakini akileta kamutu au kamutu kanaweza toa wimbo deadly sana. Was it King David? King David was alikuwa anacheza muziki sana. Au anaweza za ka David, ka King David ka kingine kadogo kazuri kanaweza kututumbuisha vibaya sana.
Kazuri. Tumbuisa.
Paka heaven. Aha. And then kuna another story, it was funny, huko Roysambu. Ama DJ unamjua ni mzee.
DJ nani huyo?
Sijui ni barua tu.
Ama DJ Makusanyo?
Inasemekana drama as a Roysambu DJ given notice of eviction by angry caretaker for chewing maids and people's wives mercilessly.
Jamaa na grind mbaya.
Kuna grind mbaya.
So the letter itself itasomeka. The letter itself ina read hivi: "It has been unanimously decided that you should vacate this flat by end month. You have been sleeping around with all the maids in the flat while promising them heaven. Na haunanga kakitu, ni tu wameongea jina mbaya ti kubwa tu nugu hii. It has been noted also that you are going extra curricular that you are going extracurricular eyeing married women
Pia nao apige stick.
around here. You are therefore dangerous. You are therefore a dangerous threat to all women in this flat. College girls, female visitors, and bad influence to your boys, bad influence to young boys around. Just pack and leave bila fujo by end month na ushindwe kabisa nuku hii." Caretaker ameandika English hapa.
Sema caretaker amechoka.
Amechoka mpaka anaandika extra curricular eyeing
Noma.
married women. Anyway, hizi maploti ziko na mambo, hizi ploti ziko na mambo, na haswa zile plot unapataga bafu iko nje.
Ziko na mambo baki, ziko na mambo.
Kwa hiyo bafu usiku ukipataga mbocha anapenda kukogoga usiku.
Anamvamia huku
Kuna mtu tu, hiyo ndio time yao ya kukutana huko kwa bafu.
kwa bafu. Ye jamani, wanaingia wa kwanza, alafu mbocha anafuatilia na maji.
Kwanza tu jamaa kama huko Makayole ama Pipeline, mtu anapita tu kwa mlango, kuna tu mtu amegonga tu pa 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 pa, alafu ameenda juu, ni signal.
Signal.
Sasa mbocha atatoka tu na basin mpaka kwa bafu hii kidogo mimba. Anyway, watu wazima, si ni kweli? Lakini huyu caretaker amekuwa mbaya na ni mkali kweli kweli.
Jamaa. Unajua anaona kila kitu.
Unaona?
Yes, kiatea mostly wanakuanga tu hapo tu area.
Na kwanza mpaka amemwandikia tenant door 6. Yaani wewe utajificha.
Na akaiandika kwa radio kwa mlango.
Kwa mlango entry. Tiap. Si hata si kwa mlango yake, lakini kwa pale tu kila mtu anapita nao.
Sasa tenants wote wakiingia ndani wanaona, oh, namba 6 kumbe ni hatari sana.
Peeping wanaona, oh, number 6. Ndio mambo wetu wanapata shida na mawife.
Namba 6 anazunguka uwanja wote.
So that's it. But tena kulikuwa na nini ingine bana. World Bank ilifanya survey bana. World Bank ilifanya survey ikasema 49% of Kenyans manze wana experience poverty.
40, 48, 49.
49.8%. World Bank key findings revealed that Kenya's overall poverty headcount rate was 49.8%, meaning over 25 million individuals are unable to meet the overall poverty line threshold. The national food poverty headcount rate is 41.9%, with over 21 million Kenyans unable to afford the food poverty line. Now they are saying during Uhuru tenure, the poverty line had dropped to 24.8%.
Now it increase.
It may increase. It may increase, and it can be true. Kwa sababu let us base with Equity Bank. Just nasikia, was it yesterday ama
Sijui it was last week. This week too.
unaona inafuta watu karibu manze.
Nafuta watu. Hiyo ni Equity na ilikuwa imeandika watu wengi.
Yes.
Sasa inafuta watu.
Inafuta watu
Na nasikia pia hizi bank zingine secretly zinafuta watu tu chini ya maji.
chini ya maji.
Watu sasa hivi wamekuwa hawana majob baki.
Juu hata profit ya Equity imedecline. Imedecline, na is it 1 billion ama imedecline, sijui 1 billion, yes. I think nilikuwa nime screenshot hiyo kitu, but all in all we are not heading in the right direction.
That's why tunakwambia Bagi, tunataka to make good change.
Change ya sisi, unaona kama kitu kama hii kitu ya Trump alifanya hii ya about USAID imeaffect watu wengi sana, mpaka UN nasikia kuna watu wanaenda. Yes. Na kuna department sitaitaja, yes, iko na watu 125 expatriates wazungu, na wanaenda na hawatarudi. Na unajua huyu expatriate si ni 120, 120, walikuwa 124, 124, 129, eh? Huyu jamaa yuko na dereva, yuko na shamba boy, yuko na mbochi. Hao ni watu watatu. Ukienda kwa hiyo ofisi yuko na secretary na yuko hata na maybe assistant wake. Watu tano, watu ngovu.
Tungovu.
So inaonyesha huyu jamaa mmoja akienda,
Watu watano hawana kazi.
watu watano hawana kazi. So hawa watu watano hawana kazi, wacha tuseme tu hivi, hesabu rahisi, 129 times 5, hao ni watu 645 clean,
Clean. Hawana job.
hawana job. Hawa watu 645 hawana job. Sasa
Na kuna watu katika hao 600, kuna watu wanategemea chini.
yes, sasa si tumesema 645 hawana job, tuweke pia hao ma expatriate, lakini okay, wacha tuseme tu hao wacha tuweke tu 129 774, yani hiyo department watu 774.
Hawana job.
Actual count ni 129, lakini unajuaga ukisakanyanga usakanyaga alone,
Ukipata chums.
ukipata watu ni wengi hivi, hao watu wako na mafamily dependents, watu wangapi watafeel hiyo pinch hii?
Ya, watu wengi baki.
Hata paka mama mboga mali unakopaga atafeel.
Hata ifeel. Ikiwa sahii unaifeel tu kwa biashara, unaifeel.
So I don't know tunaelekea wapi kama expatriate wameenda, sisi tumebaki tukilia watu 645. Equity inafuta sijui watu karibu, it's a quite good number.
Ndiko naona watu wengi baki.
Hata ni sijui ni 1000 ama kai.
Kuna best yangu hata huyo, lakini yuko Mombasa. Ameniambia tu jana ana job sahi.
Haya.
Ako na watoto wawili.
Mbekse,
Wife ndo huyo, ni mjamzito. Go home. Amechanganyikiwa, ajui atafuta hata atafanyaje. Ni noma baki. So hii gava inapeleka watu mbaya sana. Vitu inataka na hii kuchange inatakana 2027 to make the right decision.
we must come what may, we must, we must come what may.
Bila hiyo
We should not be bothered na makelele za the few ati 10 bila break. This is just a few people juu
ambao wanakula huko na ni watu wa njaa still bado.
na ni watu wa njaa, na ni watu wa njaa, watu wa njaa sana, kwa sababu hata Hitler alikuwa na sympathizers.
Na nilikuwa ni mbaya lakini bado alikuwa na anampenda.
Na alikuwa mbaya, lakini bado alikuwa na watu wanampenda. So the majority are silent wenye wanataka change kwa hii country. Na change ni sisi kufanya change kwa ballot, hakuna njia ingine.
Hakuna. Tukutane kwa ballot na tuifanye serious.
Tukutane kwa ballot. Juu hiyo ndio itakuwa vita nzuri sana. Ni vita tu ya kalamu na ID na voters card. Voters card lazima hata inafaa tukwe na better way ya kupiga kura, maanake mambo ya inafuata, unajua Americans hata wanaanzanga mapema.
Mapema.
If at all kuna M-Pesa still tunaweza vote na M-Pesa, lakini wakora ni wengi.
Afadhali tu kwa places za kuvote. Ndio gens wanahesabu hizo kura, hizo kura zikitumwa tunajua tu
Unajua ni muhimu mwanzo tukihesabu kura tu kwa nani, kwa
kwa
nani, police station, inakuanga better.
polling station.
So watu watakuwa na sahii, sio kama kitambo, watu wataziguard.
Watu watachunga.
So ile ambayo itatoka pale ndo itaenda exactly huko Bomas.
Yes.
So huwezi kuiba.
Tunajua tu ni ngapi
Ni ngapi imeenda na imepigwa mapicha cha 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 cha.
Na tena gens wako na polling station yao kando.
Ya kuhesabu main
Ile ya kuhesabu main. Wacha vile Raila alikuwa anatuenjoy hapa pia ati yeye iko na atakuwa na server ingine. Sasa sisi ndio tutakuwa na server noma.
sava noma ya kuhesabu.
Noma ya kuhesabu hapo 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 hapo.
Ta imeingia inaruka kule, ta inaingia inaruka kule.
Manake tunafaa tuchange hii nchi. Ni vile tu yani kwa Waafrika ama kwa binadamu kitu ikishinda mtu huwa hawasemi.
Wasemi wanaenda kung'ang'ana nayo mpaka mtu inamwangusha, lakini bado mtu anang'ang'ana nayo tu.
Na imemshinda. Bwana, juu ingekuwa mtu Ruto angekuwa mtu muungwana angesema hapana, wacha ni wa
Napenda hii Kenya na siwezi kataka kuididimie.
kabisa.
So yule mtu ama angechukua watu professional akasema nimsaidie. Watu wanashindwa, watu hushindwa.
Watu hushindwa. You are a human. Human is to error, man.
Unaweza kuwa mzuri kwa upande fulani, lakini upande wewe unaweza kuwa politician mzuri, lakini kurun kitu huiwezi. You see? So unapatia kama vile nani unapatia ma experts wa kufanya hiyo kazi.
Experts, ma technocrats.
Wewe hata utakuwa hauna hard time, lakini ukipata friends, wewe mara ngapi vibizo unapatia friends, unaona vile anaona.
Friends atakumess, hata akikuuzia kitu hiyo pesa na kula yote. Na that's why unapata mtu kama Murkomen ameenda kwa docket mingi kuonesha they are doing nothing. Ni bahati nasibu, tapo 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 tapo, unaona? Na hii ni nchi hufai kuchezea tapo tapo.
Tapo.
But all in all, we must change. We must change the way of thinking. Hii nchi ni yetu, ni nzuri. Kwanza Kenya ni country poa sana, na tunafaa tuwache legacy ya hawa wadogo wanakuja, wajue, watu enzi, watu ne, hawa manze walifanyia nchi vizuri, wacha sasa sisi tuifanye kwe better.
Inakaa better.
Wasikuja wakaanza tena kutuchekelea ama kusema sasa hawa mabuda hawakutengeneza, sasa sisi tutengeneze nini?
Tuchekelea. Wacha tumange pia sisi.
Wacha pia sisi tumange. Wale huko nyuma maybe ndio wanaweza jenga. Hapana, tunafaa tujenge, hawa wakuje waijenge ikuwe vizuri zaidi.
Itajenga vibeta
Wale wengine wakikuja, tuko sawa.
ndio wanaifanya inakuwa kama Dubai kabisa.
Alafu
Okay, baki so kibwagizo cha mwisho before we close.
kibwagizo cha mwisho ni tusiwe tunafuata politicians kama watu wajinga. Politicians wanatutumia, tukiwafuata kama watu wajinga wanatutumia sisi kama kitega uchumi. Si ni ukweli?
Teka uchumi na kama duster.
Kama duster.
Ushapangusa, ushamaliza nayo unatupa nje.
Yes.
Takuchukua tena wakati nakuhitaji.
Yes. Na inakuwaga hivyo. Saa ya karibu na kura, kujeni karibu. Tukishapiga kura, kwendeni huko.
Twendeni huko.
So tunafaa tuchanuke. Hakuna vile ati Mluya wetu akiandikwa kazi ati mimi nimeandikwa kazi. Hiyo ni ufala.
Ni ufala.
Hiyo ni ufala. So tuache hiyo ufala, tuanze kufikiria kama watu wangwana.
Itaungana. So viewers, thanks for watching. You can subscribe. Viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share, and comment.
Subscribe.
Until next time, God willing. Peace out.
Peace out.
Browse.
Yeah.